Anataka kujenga hili soko, lakini watu wa kwanza kupewa kipaumbele ni wale walioko pale. Kwa hiyo mtani wangu akiangalia Kisutu anaona ile kama jengo hivi, akienda Magomeni analiona kama jengo hivi, ukienda Tandale unasema yale yale ndio anakuja na hapa kwetu. Kwa hiyo kama ni uongozi, nikutane nao, mtuambie tu kwamba niwape muda gani mtoke na mnaenda wapi, lakini tutafanya sensa, tuje tuwachukue kama mlivyo kwa majina yenu, mpishe soko lijengwe toka kesho. Rasmi unamleta mkandarasi, anaanzia kule kuweka wigo ule mabati kule. Wakati huo nyie hapa mniambie tuwape siku ngapi wa kujikusanya, tunawapeleka kama ni Kisutu, kama ni wapi, na eneo lingine ambalo nyie mtaona, kwa sababu hata siku niwaambia wakasema bwana, kuna maeneo hapa Kariakoo. Sasa mkiyapata hayo, mimi sina shida, mniambie wapi. Kwa hiyo nyie toeni ushirikiano, na kwa sasa kamati ya uongozi ndio ije iripoti kwenu, ishirikiane na DC wapi na wapi unawapeleka. Lakini mimi niwahakikishie kwamba yeyote atakayepisha soko hapa ataratibiwa na atapewa kipaumbele kwanza yeye, kwa sababu katika design ya soko tumejua watu wangapi wako hapa na hawa wapate maeneo yao. Kwa hiyo watapata.